Yes, bwana, tayari mitandao imekusha chafuka huko ma Instagram, ma Twitter na sehemu zingine kama hizo za mitandao ya kijamii, sehemu ambalo jukwaa la wana internet wanakutana kwa discuss maswala. Na hii ni kumuhusu msanii Alikiba kutoka Kings Music Records ambaye yeye tayari ameshakwisha achia ama ametease juu ya ujio wa tukio kubwa sana katika safari yake ama career yake ya kimuziki ambayo imedumu kwa takriban miaka 20, na hapa naizungumzia tangu mwaka 2004 mtu huyo yupo kwenye game na ameendelea kufanya poa. Je, WhatsApp kuhusiana na hili details ni zipi? Niko hapa kujuza hayo yote, na hii ni The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy ambaye anahakikisha mastori mazuri na exclusive kama haya hayakupiti mtu wangu. So fanya jambo rahisi kabisa, gusa maneno mekundu uliandika subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautapitwa na mastori mazuri na babu kubwa kama haya kila siku iendayo. Now usisahau comment pamoja na kulike katika video hii. Adondosha maoni yako hapo chini, utuambie nini ambacho ni maoni yako kuhusu hichi ambacho tunaenda kukizungumza sasa hivi. Habari hii ni kumuhusu Alikiba ambaye mapema leo mishale fulani kama ya saa 6 kama si saa 5 hiyo jana tarehe 6 alifanikiwa kutease na kuachia kipande kifupi cha video ambacho kinasema miaka 20 ya King, au sio? Are you invited? So it's like kama hii are you invited kwanza inatuambia na inatuweka wazi ya kwamba hili ni tukio ambalo litakuwa ni tukio ambalo litawahusu watu, au sio? Na inaweza ikawa event ya anyhow ya performance ya muziki ama kujadili ama yani anything to do with music na career ya muziki ya Alikiba kwa miaka 20, kutokana na kwamba amekuwepo hapo kwa muda mrefu na watu wengi wamekuwa excited kuona Alikiba atafanya nini baada ya miaka hii 20 katika game, na of course performance yake imeendelea kuwa bora, amedumu katika Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. So ameshatengeneza network ya watu wengi, lakini pia muziki wake umefika mbali sana na umewafikia watu wengi zaidi kitaifa na kimataifa. So huenda tukawa tunatizamia jambo kubwa sana ambalo anaweza kulifanya Alikiba, ambapo katika poster, katika teasing hiyo hakuna detail yoyote ambayo imekwisha achiwa juu ya nini ambacho kitaendelea siku ipi, ama nini ambacho kitafanyika katika tukio hilo, ila tu ni I were invited. Na of course kupitia Kings Music Records label ambao pia nilipita katika Instagram yao, waliandika tu caption fupi ya kusema ya kwamba huu mwaka ni wa kwao, na of course wana mambo mengi na makubwa ambayo they can't wait kutuonyesha na kushare na sisi juu ya ukubwa wa jambo hilo ambalo wanahitaji kulifanya kwa mwaka huu wa 2024. So hiyo inatupa msukumo juu ya ukubwa wa tukio hili ambalo Kings Music Records na Alikiba katika miaka yake 20 ya career ya muziki anaweza akaenda kulifanya hapo baadaye. Sasa haijulikana kama itakuwa ni baada ya mwezi wa Ramadhani ama itakuwa before hapo, na kama tunavyojua when it comes to mwezi wa Ramadhani basi Alikiba huwa anakuwa kimya totally, au sio? Kipindi hicho yeye anakuwa ni mtoto wa gym mostly na pamoja na sala na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu shughuli zake za kimuziki zote zinasimama kuupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile ambavyo ndugu zetu Waislamu wanafanya. Shughuli zote za kimuziki zinasitishwa, then baada ya kuwa wamemaliza mfungo wa Ramadhani basi masuala ya muziki na vitu vingine vinaendelea. So kama ambavyo tunamjua Alikiba, nadhani huenda ikawa nyuma ama kabla ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuingia au baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa umetamatika, basi ndio tukio hilo linaweza likafanyika. Lakini pia masuala yamekuwa mengi juu ya uwepo wa album mpya ya Alikiba, ambapo kama nilivyokujuza kupitia stories za wiki kadhaa zilizopita, Alikiba alisema ya kwamba huenda albamu yake ikaja very soon, na hii ni kutokana na shabiki ambaye aliuliza ubora, aliweka wazi juu ya ubora wa album ya Only One King, ambayo alisema ya kwamba huenda isije kutokea project kubwa zaidi ya ile kutokea kwa Alikiba, ambapo Alikiba alisema ya kwamba soon huenda chochote kikafanyika, na hiyo inaweza ikawa ikahusisha album ama vitu vingine kama hivyo. So hili tukio la miaka 20 ya career ya muziki wa Alikiba, je, inaweza ikabeba matukio yote mawili, kwa maana ya kwamba event hii ya kusherehekea miaka 20 kwenye game pamoja na album, ama ikafanyika event ambayo itahusiana na masuala mazima ya career ya muziki ama sherehe ya muziki, sherehe ya kusherehekea muziki wa Alikiba kwa miaka 20, lakini pia baadaye ikaja kufanyika swala zima ya releasing ya album hii ambayo wengi wamekuwa wakisubiria kutokana na Vile ambavyo watu wanamumiss sana kuona Alikiba akiachia muziki mwingi kwa wakati mmoja, ambapo sasa hivi amekuwa hivyo akiachia muziki mwingi kwa wakati mchache, tofauti na hapo zamani kidogo ambapo alikuwa ngoma 2-3 kwa mwaka kaka ni kawaida, kitu ambacho kilikuwa kinafanya watu wengi sana wana miss kwenye game. So that's what's up kuhusiana na Alikiba mawili. It's either kuna album ama kuna jambo kubwa ambalo linahusisha miaka 20 ya Alikiba kwenye game ya muziki kuja kufanyika hapo baadaye. So that's what's up kuhusiana na hilo. Utabiri wako pia ni muhimu kupitia comment section hapo chini, tuambie kwa maoni yako. Je, unadhani album itaachiwa ama haitoachiwa? Na hili swala la miaka 20, je, litakuwa na ukubwa upi katika muziki wa Alikiba katika mafanikio yake yote ambayo ameyapata kupitia miaka 20 ambayo amedumu katika game ya muziki wa Bongo Flava kutokea +255 hapa hapa Tanzania. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha kuwa umesubscribe hapo chini, lakini pia kulike na comment. Usisite tembelea page hii ya channel yetu hii ili kujua stories mengi kibao ambayo yamebaki hapo kama yalikupita. Thank you so much.